Na kwingineko, huku ulimwengu unapoadhimisha siku ya kuhamasisha umma dhidi ya ugonjwa wa ukimwi, maadhimisho hayo yanafanyika katika kaunti ya Nakuru ambapo Evans Asiba anatuarifu hali kuhusu ugonjwa huo katika kaunti ya Nakuru. Asiba, kama unatupata, hali ikoje na maadhimisho hayo yanafanyikwa kivipi?
Naam, Lulu pamoja na Mugambi, tulipo ni katika afisi za kamishna kaunti ya Nakuru ambapo tutakuwa tukizungumzia swala nzima la maadhimisho ambayo yanafanyika hii leo, maadhimisho ya ukimwi duniani. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na kamishna kaunti hii Bwana Loyford Kibaara, tuambie pengine kaunti ni wapi tulipo kwa swala hili nzima, pengine maambukizi iwapo yako mapya au wameweza kudhibiti hali ilivyo katika kaunti ya Nakuru. Njoo tu hapa, pengine ukianza tu kwa kutuambia leo ni siku ya maadhimisho ya ukimwi duniani, pengine kaunti pengine tuko vipi?
Asante sana Asiba. Leo ni siku ya maadhimisho ya ukimwi duniani na katika kaunti ya Nakuru kikao hiko tunakifanya kule Keringet. Nakuru County kwa wakati huu watu wale wako na ukimwi, wale wanaishi na ukimwi ni watu 57 635. Kati ya hawa watu wale tunaita adults, wale wako na miaka 18 kuelekea hivyo ni watu 54,668. Kati ya hawa, kati ya ile 57 watoto wadogo wale wamepatwa na ukimwi ama wanakaa na ukimwi ni watu 2,099. Rate ya Nakuru at the moment iko 3.3%. Kile tumeshuhudia ni kwamba maambukizi ya HIV kupitia kwa wamama wakati wanapata watoto hapa Nakuru iko at 10.7%, na hiyo sio percentage kidogo. So within 2021 2022 we had reduction of infections ambapo zili reduce na 1496, na wale watu walifariki the same period walikuwa watu 1332. Tukiangalia janga la ukimwi, because unakuta linaunganishwa tu na hizi gender based violence, tuligundua kwamba watoto wengi wale wako chini ya miaka 8 wanapata ukimwi katika hizi new infections ambazo zinatokezea, na ndiposa wakati tulikuwa tunapanga mikakati ya maadhimisho ya ukimwi duniani miaka hiyo ingine tumekuwa tukifanya along the highway huko Naivasha, Nakuru, hapa Rongai, tukagundua ya kwamba tumewacha mashinani. So ndipo leo tukaamua tuende Keringet huko mashinani. Huko mashinani tuligundua kuna gender based violence ambapo tuko na ile threat ya triple threat, that is new infections, teenage pregnancies na gender based violence katika hiyo eneo ya upande wa Keringet na Kuresoi North. In the records here at the police station tumeona ya kwamba tuko na a number of cases and defilement na mimba hizo za mapema, and this one is really affecting us kwa sababu tumegundua tunapeleka cases kotini zile zinatoka upande huo, but wakati wa kukamilisha ile judicial process tunakuta watu ya kutoa ushahidi wanapotea.
Mlivyomsikia, huyo ni kamishna kaunti ya Nakuru Bwana Loyford Kibaara akituambia hali ilivyo katika kaunti ya Nakuru, tukizungumzia swala nzima la maambukizi ya maradhi ya ukimwi, akitupa tu pengine hali kamili, na pengine tu tutakuwa tukitengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine hali ilivyo pengine kuhusiana na swala nzima la maadhimisho ambayo yanaendelea katika eneo bunge la Kuresoi Kusini, eneo la Keringet. Kutoka kaunti ya Nakuru, mimi Evans Asiba